Ndugu mgeni rasmi, hivi jirani vyombo vya habari vimetangaza na Mei Mosi tumeona Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, ameongeza mshahara kwa watumishi wa umma wote, hasa hasa walimu. Walimu oye! Na nyongeza hii sio haba, kaongeza nyongeza ambayo ni asilimia 23.3. Kitu hiki ni kikubwa sana. Sasa ukitoka katika ardhi hii bila kutoa shukrani kama walimu, tutakuwa hatutendi haki. Lakini umwambie yafuatayo: shukrani hizi sisi hazitaishia tu hapa. Shukrani hizi ataziona mwaka 2025. Kikubwa tumtakie afya njema, aendelee kuwa imara kama alivyo sasa na kama alivyo jana, ili aone Wanarukwa hasa walimu wanatoa shukrani gani. Lakini niseme tu, umweleze yafuatayo: walimu wa Rukwa hasa manispaa Sumbawanga, mkurugenzi wao Jacob James Mtalitinya anawajali sana walimu, sana walimu anawajali. Hili ni jambo la kujivunia. Sina uwezo wa kukaa kimya kwenye eneo hili, kwani analipa pesa za likizo. Tumeona walimu, tunaona. Lakini sio tu hizo, matibabu na stahiki nyingi anazilipa huyu mkurugenzi. Kwa kweli, mnyonge unyongeni, haki yake mpeni. Mtalitinya oye! Kwa kusema hivyo, niseme tu walimu wa mkoa wa Rukwa wataendelea kushirikiana na Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya shina hadi taifa kwenye nyanja aina yoyote ile, kwa msaada wowote ule, uwe wa mawazo, uwe wa kitu chochote kile, tutakuwa pamoja na Chama cha Mapinduzi. Hatutaikiacha chama na walimu kwa sasa, kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya tunakwenda vizuri sana, ndugu mgeni rasmi.